Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu na ukaribie katika kipindi bora kabisa, kipindi cha vijana wetu. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi huu wa 8 mwaka 2021, ambao unatukutanisha hapa sote kwa pamoja sisi hapa kwetu Africa TV na wewe ambaye uko hapo nyumbani unatutazama sisi Africa TV, ikiwa ni kituo chako bora kabisa ulichokichagua na kuweka chaneli yako hiyo ya Africa TV katika TV yako ili kuweza kupata yale ambao huwa tunakuletea katika kila inapotimu majira haya ya saa 2 katika kila siku ya Alhamis. Mimi leo ni Idrisa Mwaita ambaye ndiye huwa nakuongozea takriban dakika 60 ambazo tunakuwa hapa katika meza hii ambayo kimsingi inakuletea vitu bora na vya kufundisha na vya kuelimisha na kadhalika, inakupatia umuhimu wa kufahamu dunia huko mbele tulipo na mazingira yote ambayo tuliyokuwa nayo. Kimsingi ni kujifunza na hakika tunafundisha. Hii ni kama nilivyokueleza hapo mwanzo, ni kituo bora cha matangazo ambacho kinakupa fursa ya kujifunza kiundani zaidi. Mtazamaji ambaye unanitazama hivi sasa, leo tutakwenda na mada inayosema umuhimu wa usafi katika shughuli zetu za kila siku. Ni shughuli gani na nini maana ya usafi? Umuhimu huu ni wa nini? Kwa nini tumeweka umuhimu wa usafi? Kuna umuhimu gani wa wewe mwanadamu kuwa msafi? Kuna umuhimu gani wa wewe kijana, mama, baba ulioko hapo nyumbani na mtoto alikadhalika, mashuleni ama popote pale ulipo, usafi una umuhimu gani katika mazingira yetu ya kila siku ama maisha yetu ya kila siku yanayotuzunguka? Kutana nami hapa Idrisa Mwaita ambaye nakuongozea dakika hizi 60 katika mada hii bora, lakini sitokuwa peke yangu, nitakuwa na mgeni brother hapa ambaye ni Calvin Banyenza ambaye yeye atatudadavulia kiundani kabisa mada hii. Nini kwanza umuhimu wa usafi, usafi ni nini? Na pia utapata fursa wewe mtazamaji, kama ilivyo kawaida na kama tulivyozoea watazamaji wa Africa TV, katika kipindi hiki cha Alhamis cha vijana wetu kinakupa fursa pia ya kushiriki nasi hapo moja kwa moja. Utapiga simu, utauliza swali lako, na utapiga simu utatoa maoni yako. Pia utapiga simu na kuongezea kile ambacho tunakizungumzia hapa. Wewe ambaye uko hapo nyumbani, sasa tunakwenda moja kwa moja katika mada yetu hii, na niko na brother Kelvin. Brother, mambo vipi?
Naam. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Mambo yanasemaje?
Mambo naye.
Kheri.
Heri.
Watazamaji wanakutazama na hakika wana kiu ya kusikia nini maana usafi. Umuhimu wa usafi ni nini? Kwanza jitambulishe, japokuwa nimeshakutambulisha, alafu utueleze nini maana ya usafi. Karibu, kabla ya kufahamu umuhimu.
Naam, asante. Naam, asante sana ndugu mtazamaji, ndugu mpenzi mtangazaji wa kipindi hichi.
Mtangazaji.
Naam, kwa majina naitwa Kevin Banyenza, kama ilivyonitambulisha ni mkazi wa Kitunda na ni mjasiriamali.
Ndio. Mjasiriamali.
Naam.
Sawa. Wewe ni mjasiriamali, lakini ujasiriamali na usafi ni vitu ambavyo vinaendana.
Naam.
Usafi ni nini? Kwa kuanza na mtazamaji anayetutazama hivi sasa alipo hapo nyumbani aelewe nini maana ya usafi.
Naam. Asante sana. Kwa dhana nzima ya tukisema usafi, usafi ni ile hali ya kitu au kifaa kuwa katika mahali sahihi, kwa maana ya kwamba jinsi tunavyotambua katika mazingira yetu, kinyume cha uchafu ni usafi.
Ndio.
Kwa ule mpangilio mzima wa kitu au vitu kuwa katika sehemu husika, ndio maana nzima kusema kuwa na usafi.
Huo ndio usafi.
Na kwa maana ya kwamba kama ni mfanyabiashara au ni mkazi wa sehemu husika, kama kuna kitu hakipo sawa, kwa unapokuwa umekipangilia katika sehemu sahihi, maana ndio tunasema kwamba umefanya usafi.
Sawa sawa. Mtazamaji ambaye unanitazama hivi sasa, nilikuambia kwamba utapata fursa ya kuzungumza nasi moja kwa moja hapo baadaye, lakini nikukumbushe pia dakika 10 za wewe mtazamaji wetu kupiga simu na kutuma salamu popote pale ulimwenguni ambapo Unataka kumtumia ndugu yako ama yeyote ambaye unataka kumtumia salamu, basi baadaye baadaye pia utapata fursa hiyo, lakini pia utapata fursa ya kuchangia katika mada hii bora kabisa na ambayo inatuzunguka sote kwa pamoja. Kaa makini na chukua kalamu na karatasi, tunakwenda kuanza rasmi mada hii ya usafi na umuhimu wake kwa mwanadamu na mazingira yote kwa ujumla yanayotuzunguka. Umetuambia usafi ni chanzo cha uchafu. Hebu tuweke sawa hapa. Kwa nini usafi unakuwa ni chanzo cha uchafu?
Naam, asante sana. Kwa maana nzima ya tunaposema kwamba tunahitaji usafi katika mazingira yetu, tunatambua kwamba usafi unapatikana sehemu panapokuwa na uchafu.
Ndio.
Kwa jinsi unavyopangilia, jinsi ambavyo unaondoa uchafu katika sehemu husika, ni dhana nzima kusema kwamba umefanya usafi. Kwa maana ya kwamba kama kuna kitu hakipo sawa, aidha katika eneo lako kuna uchafu wowote upo katika eneo lako, aidha kwa kudondosha au aidha kwa wewe mwenyewe katika shughuli zako. Kwa katika mpangilio mzima wa kuhakikisha kwamba eneo lako linakuwa safi, ndio tunasema umefanya usafi.
Hivi usafi unaweza kuwa umegawanyika katika makundi?
Naam, usafi umegawanyika katika makundi mawili. Kwa maana ya kwamba kuna usafi wa mazingira ya kuhusisha mazingira kwa ujumla, na kuna usafi wa kuhusisha mtu kama mtu, kwa maana yake ni usafi wa ndani.
Ndio. Huu ni usafi wa ndani ambao ni wa kwetu sisi.
Na kabisa kabisa,
Na huu wa mazingira ni upi huu?
usafi wa mazingira ni usafi ambao kwanza kabisa unalenga katika mazingira yetu ya nje, kwa maana katika mazingira yanayotuzunguka. Tukiangalia katika mazingira yetu tunaoishi, lazima kutapatikana kuna uchafu wote. Kwa zana nzima kuondoa uchafu katika mazingira, ndio tunasema umefanya usafi wa mazingira.
Aha, kwa maanake kama ni kijana ama ni dada yuko nyumbani pale anapofagia nje, anapotoa, anapodekideki choo labda, huu ndio usafi wa nje tunazungumzia hapa.
Na bila shaka huo tunaita ni usafi wa nje, au kwa maana nyingine tunaweza kusema ni usafi wa mazingira.
Aha. Usafi wetu wenyewe sasa, usafi wa sisi wenyewe, sisi tayari ni wasafi. Usafi wetu upoje?
Usafi wa ndani kwa maana nzima ya usafi wa jinsi unavyoonekana, kwa sababu muonekano wako ndio unaweza kuonyesha kwamba wewe ni msafi au ni mchafu pia. Kwa jinsi ambavyo ulivyo, kwa vijana sasa hivi unaweza kusema kwamba mtu kuwa mtanashati.
Mtu kuwa mtanashati.
Naam.
Hapa ndo penye point muhimu kidogo. Unaweza ukaona oga kila siku, lakini bado ukaonekanika wewe si msafi, ni mchafu. Hii inakuwaje? Usafi sasa unakuwa katika aina gani? Yani ili wewe uwe msafi, ufanyeje uwe msafi?
Naam. Kwa maana nzima ya kusema usafi wa ndani ni jinsi ambavyo unaonekana. Kwa maana tunatambua kwamba kila mtu anaweza akawa anaoga au usioge kwa wakati au usipate pia nafasi ya kuoga kila siku.
Ndio.
Lakini jinsi ambavyo unaonekana kimpangilio, kimuonekano, jinsi unavyovaa mavazi yako, jinsi unadhifu, jinsi ulivyo mbele ya jamii. Kwa ujumla ndo tunasema ni usafi wa ndani. Kwa maana nzima ya usafi wa ndani ni sio kuoga tu, ni usafi wa ndani. Usafi wa ndani ni pamoja na muonekano wako. Kwa maana kuanzia zana nzima ya uso wako jinsi ulivyo, kuamka asubuhi ukanawa uso vizuri, ukapiga mswaki wako, huo ndo usafi. Na jinsi muonekano wako, jinsi nguo jinsi zilivyo zimenyoshwa, huo ni usafi wa ndani.
Ndio. Yuko mtazamaji anayefikiria sasa, au anajiuliza kwamba hivi usafi unatafsiriwa vipi? Ni mimi mwenyewe binafsi najitafsiri kwamba ni msafi, ama ni yule anayeniona ananitafsiri mimi ni msafi? Kwa mfano mimi ninaoga ama nimevaa vizuri, ni mtanashati, nikipita mbele za watu naonekana kijana mtanashati, lakini wewe mwenyewe binafsi unajifahamu kwamba ndani mimi ni mchafu, pengine nimebadilisha nguo sijakuoga, ama pengine nimebadilisha nguo lakini tuna nguo za ndani sisi, pengine sio safi, ya nje ndio safi, inaonekana katika muonekano mzuri.
Na
Hii nayo ipoje? Sasa aliyovaa mwenyewe nguo au anayetembea ndio anajihisi yeye sio msafi, na wewe unayemuona ni msafi. Usafi unalinganishwa vipi kimtazamo wa mtu binafsi ama mtu anayekutazama?
kwa zana nzima ya kusema usafi, kwanza kabisa usafi upo katika pande mbili kama jinsi ulivyosema, kwa maana ya usafi wa mwenyewe ndani, jinsi ambavyo unajisikia, kwa sababu usafi ni afya, na usafi ambavyo jinsi mtu jinsi anavyokuona muonekano wako, jinsi ulivyo, aidha mazingira yako.
Ndio.
Kwa kusema zana nzima ya usafi ni imebezi upande upi, usafi umebezi katika pande zote mbili.
Ndio.
Kwamba kwa mwenyewe jinsi binafsi, jinsi unapojiona, jinsi unapojisikia na jinsi ambavyo jamii husika jinsi inavyokuona katika mazingira husika.
Ndio.
Naam.
Shukrani sana. Hapa tulikuwa tunatazama usafi. Mtazamaji ambaye unatutazama hivi sasa, kama ndo kwanza unafungua runinga yako, kipindi hewani ni Vijana Wetu, na leo tunazungumzia umuhimu wa usafi katika mashughuli zetu za kila siku ambazo zinatuzunguka. Hapa tulikuwa tunazungumzia usafi, Brother Kelvin, na hatujakwenda bado kwenye mada sasa husika, umuhimu wa usafi.
Naam. Ndio.
Huyu mtazamaji anayetutazama hivi sasa anataka kufahamu sasa umuhimu wa usafi katika shughuli zetu za kila siku, maisha yetu ya kila siku, mizunguko yetu ya kila siku, usafi una umuhimu gani? Karibu.
Sawa, asante sana. Ukiangalia dhana nzima ya usafi, kwanza kabisa usafi unatusaidia kutuondolea magonjwa. Jinsi tunavyojua katika mazingira yetu kuna baadhi ya wadudu wanapatikana kutokana na uchafu wa mazingira sehemu fulani.
Magonjwa, ndio. Ndio.
Wadudu hao ni mfano mende na nzi. Ni baadhi ya wadudu ambao wanapatikana kutokana na mazingira kuwa machafu, aidha mazingira ya sehemu husika au pia uchafu wa mtu binafsi.
Ndio.
Kwa kutokana na usafi wa mtu binafsi au mazingira au sehemu fulani, unatusaidia kutuepushia magonjwa ambayo yanaweza yakaambukizwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano, magonjwa kama kipindupindu. Kipindupindu ni magonjwa ambayo yanatupata na yanatuasili watu wengi, sisi kama vijana au kundi zima pia la watoto au wazee pia, kutokana na uchafu. Kwa maana nzima kwamba eza mtu anakula chakula hajanawa mikono.
Hebu tusaidie kwanza, kipindupindu kinapatikana katika nyenzo gani?
Na kipindupindu ni ugonjwa ambao unapatikana kutokana na bakteria. Jinsi tunavyojua katika shughuli zetu, inawezekana mtu jinsi anavyofanya kazi anashika uchafu au anashika vitu hapa na pale.
Bakteria.
Kwa kutokana hivyo inapelekea kwamba unaweza ukapata wale bakteria. Sasa wale bakteria jinsi unavyoenda katika eza umekaa katika hali ya kula chakula, inapelekea wale wadudu wanaingia ndani, na wakiingia ndani wanaenda kusababisha na unapata maambukizi.
Hivi kipindupindu na kichocho, hivi vitu vinafanana?
Naam, kipindupindu na kichocho ni magonjwa mawili tofauti, lakini ni magonjwa ambayo yanaendana na dhana zima ya uchafu.
Sasa kuna wakati nikiwa mdogo mdogo nilikuwa nikisikia wewe utapata kichocho hapo, labda tulikuwa tunachezea madumbu ya maji yale, maji yametwama twama, tunachezea mule.
Naam. Ndio. Ndio.
Kipindupindu kinapatikana aina hiyo au kichocho?
Huo ni ugonjwa wa kichocho.
Na kichocho ndio unapatikana katika madimbu ya maji yale.
Naam. Madimbu ya maji, maji yaliyotuama na uchafu ambao unapatikana katika maji.
Na hiki kipindupindu kinapatikana hata kwenye vyakula.
Naam, bila shaka.
Aha. Hapa pengine inaweza kuwa ni surprise kwangu leo, nimejifunza kutoka kwa Brother Kelvin kuhusu kipindupindu na kichocho. Nimepata kufahamu. Na wewe mtazamaji ambaye umepata kufahamu hapo, tuende sambamba, alafu baadaye uweze kuuliza swali lako hapa ama uweze kuchangia maoni yako hapa. Brother, mimi nataka kufahamu hapa katika umuhimu wa usafi, nilizungumzia haya maji yanayotuama haya.
Ndio.
Wakati mwingine tumefagia nyumbani, nje labda ya uwanja, ndani, lakini tukawa dada akaosha vyombo nje pale, kuna maji yale yanayotuama. Pengine inaweza kaa siku mbili, siku tatu, siku nne, maji yale yale yamekaa katika sehemu moja. Haya yanaweza kawa ni uchafu.
Ndio. Hayo pia ni uchafu kwa sababu yale maji yaliyotuama kwa muda mrefu yanaweza kusababisha mazalia ya mbu. Kwa maana nyingine yanaweza kapelekea watu wa ile sehemu husika kupata ugonjwa wa malaria.
Aha.
Naam.
Sawa. Umuhimu wa usafi tunajumuisha usafi wa ndani na usafi wa nje.
Usafi wa nje.
Tutoke kidogo katika usafi wa ndani na usafi wa nje, twende moja kwa moja katika usafi wa mashughuli zetu za kila siku, kwa maana kwamba yupo mtu ambaye yeye kazi yake anauza duka, dukani kwake panahitajika usafi halikadhalika. Lakini yupo mtu ambaye anatutazama sasa hivi, yeye yupo sokoni anauza bidhaa ndogo ndogo, pengine yeye akawa msafi katika eneo lake, lakini baadhi ya wengine wakawa hawako katika hali inayoridhisha katika usafi. Hii lipoje? Umuhimu wa usafi katika shughuli zetu za pamoja upoje?
Kwanza kabisa ni swala ambalo linahitaji ushirikiano. Kwa maana nzima ya aidha inawezekana sehemu ambayo unafanyia kazi au sehemu katika shughuli zetu za kila siku ukaa na eneo safi.
Ndio.
Lakini pia inabidi utambue watu wa karibu au wafanyakazi wenzio ambao wapo katika sehemu ambapo unafanyia wewe kazi.
Mm.
Kwa kama kijana au kama mkazi au kama mfanyabiashara ile sehemu husika, ni jukumu lako sasa kama kuwaelimisha wengine, kwa maana nzima ya kuelimisha jinsi ya usafi, jinsi unavyofanyika, kwa sababu sio kila mtu anaweza akajua kwamba usafi unafanyikaje.
Mm.
Kwa sasa ili kusaidia hilo ni kujaribu kutoa ushauri, kuwapa ushauri, kuwapa mapendekezo na pia kujaribu kuwaonyesha jinsi ambavyo wewe unaweza ukafanya usafi katika sehemu yako, ili pia na wenyewe wapate kujifunza, ili pia wapate kuelimisha pia wengine.
Naam. Siku zote penye umuhimu huwa pana umuhimu huu unatokana na pengine labda kinacho, yani niwekeje, sababu.
Sababu
Umuhimu unatokana na sababu. Ni sababu zipi sasa zinapelekea kutokuwa na umuhimu wa usafi? Ni sababu zipi? Mtu amekaa na biashara yake, hajali kama hapo mbele kuna uchafu.
ndio.
Kitu gani kinasababisha sasa yeye kutokuona hakuna umuhimu wowote na huu usafi? Ama ni mazoea, tumezoea kuishi hivyo?
Sawa, asante sana.
Mm.
Kwa jinsi ambavyo tunajua katika mazingira yetu ya kawaida ya shughuli zetu, kwanza kuna kitu kimoja ambacho kinaitwa utamaduni, kwa sababu tunaamini kwamba kila mtu ana utamaduni wake.
Mm. Mm. Ndio.
Inaweza kama ni mfanyabiashara au kama ni mkazi wa sehemu husika, wanaweza kuwa na utamaduni wao.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa wengine kwa Uswahilini wanaweza kaona ni sawa, lakini kwa mtu ambaye ameelimika au ambaye anaona kabisa kuna athari za uchafu katika sehemu fulani, anaweza kaona kama pale kuna tatizo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani ni fikra na utamaduni, watu waweze kubadilika pia.
Mm. Watu waweze kubadilika.
Ndio.
Hiyo inaweza ikawa ni sababu ya watu kupelekea kutokuona umuhimu wa usafi.
Naam, bila shaka.
Sawa. Zipo sababu sasa hasa ambazo zinasababisha upatikanaji wa usafi. Ni sababu zipi ambazo tukizifanya tunaweza tukaelekea umuhimu wa kuupata usafi sasa sote kwa pamoja?
Sawa sawa, asante sana. Kuna mambo pia ya kuzingatia, kwa sababu jinsi kama tunavyojua swala la usafi ni swala kidogo ambalo ni changamoto.
Mm. Mm.
Kwa ili kupelekea sasa kufikia katika ile hali, kwanza kabisa ni elimu.
Elimu.
Na kwa elimu inabidi iwafikie watu wote, kwa maana nzima katika ile jamii au wakazi wa ile sehemu au wafanyabiashara ile sehemu, kujua kabisa usafi ni nyenzo ambayo inaweza ikawasaidia wao katika shughuli nzima za kuweza kupata pia wateja, kwa sababu wateja pia wanaangalia mfanyabiashara ambaye ni msafi.
Mm. Mm. Msafi.
Kwa hiyo mimi nadhani kitu cha kuzingatia hapo kikubwa ni elimu, lakini pia kitu cha pili cha kuzingatia ni kujaribu kubadilisha zile fikra zetu, kwa maana nzima ya kuondoka katika utamaduni wa mazoea, kwa sababu kama tunavyoona, tunaona sehemu nyingi watu wanafanya shughuli kimazoea.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa ili kusaidia hilo pia ni kuacha mazoea, kwamba mtu anaona anakaa na uchafu lakini apate athari yoyote, lakini unaweza ukakaa na uchafu wewe usipate athari, lakini ukawa athiri ambao wapo katika ile sehemu husika, aidha ni watu wa karibu au wapitaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inaweza kaa pia ikapelekea changamoto. Kwa hiyo mimi nadhani ni vitu viwili vya kuzingatia. Cha kwanza ni elimu, lakini cha pili pia ni fikra potofu za watu.
Mm.
Naam.
Hiyo wakati mwingine mtu ahisi kwamba mimi ni mchafu, ama anahisi kwamba mimi siko sawa katika mazingira ya usafi,
Ndio.
lakini upokeaji wa mwili wa mimi sasa ni mchafu, kufanya jambo ambalo nimekaa na msafi mwenzangu, huwa pengine ni la kwa gazito, yeye anahisi yuko kawaida.
Ndio.
Lakini katika maisha ya kawaida tumezoea kwamba mtu kile anachokifanya anahisi yuko sehemu sahihi. Kwa mfano, mtu anauza labda, nitatoa mfano, labda mtu anauza viazi.
Ndio.
Viazi vile tabia yake huwa vina asili ya udongo. Katika kuuza, sidhani kama kuosha kuna haribu ile bidhaa ama vipi. Lakini je, swali langu, vile viazi vina taswira ya udongo, tunauza. Ukiwa katika taswira ya uuzaji wa udongo, wewe mnunuzi uko katika hali ya usafi, umekuta viazi kama vile, na muuzaji yuko katika taswira imefanana na viazi vyenyewe.
Ndio.
Usafi hapo utakuwa unalenga katika engo gani? Biashara ama mtu mwenyewe?
Kwanza kabisa kama nilivyosema awali, zana zima ya usafi ni katika pande zote mbili, kwa maana nzima ya usafi wa nje, jinsi ambavyo mazingira yetu, na usafi wa ndani.
Mm.
Kwa swali lako pia hilo ni muhimu kuzingatia usafi wa nje kwa maana nzima ya bidhaa zetu, kama ni wafanyabiashara au ni mkazi wa sehemu husika, kuzingatia mazingira yote kuwa safi. Na kitu cha pili cha kuzingatia pia ni usafi wa ndani, kwa maana nzima ya muonekano, jinsi ambavyo unaonekana na jinsi ambavyo wale wateja wako wanaweza wakakuona kwamba wewe ni mfanyabiashara ambaye ni msafi.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni kuzingatia mambo yote mawili nadhani.
Sasa shukrani sana brother Kelvin.
Ndio.
Mtazamaji ambaye unatutazama hivi sasa, tumezoea usafi ni jambo la muhimu sana kwa mwanadamu, na usafi ni jambo ambalo linatuzunguka katika shughuli zetu za kila siku tunazozifanya, ima ni za shuleni, ima ni za nyumbani, lakini usafi ni kipaumbele sana katika kile ambacho tunakifanya. Wewe mtazamaji ambaye uko hapo nyumbani, maoni yako ni nini katika swala zima la usafi? Ima ni kwa vijana wetu ama ima ni kwa sisi wenyewe wazazi. Wewe unalizungumziaje hili? Tutakwenda kupata mapumziko mafupi kidogo, alafu tukirejea hapa tutakupa fursa moja kwa moja wewe mtazamaji wa kushiriki nasi hapa na kutupigia simu na uweze kuuliza swali lolote ambalo wewe pengine nyumbani unaona kero. Wewe ni msafi lakini kuna kitu kinafanyika kidogo ambacho huwa kinakuwa kero. Wasilisha nasi, shirikiana nasi ili wengi waweze kufaidika na hiki. Mtaalamu yuko hapa, Brother Kelvin atatueleza nini sababu zinasababisha hicho na swali lako litajibiwa vyema. Tupate mapumziko mafupi alafu tukirejea tutaendelea.
Marhaban, marhaban, marhaba. Baada ya kukamilisha musabaka wa Ramadhan pamoja na musabaka wa Hajj, sasa Africa TV tumerudi tena. Ungana nasi kila siku ya Jumamosi saa 4 kamili usiku katika kipindi cha musabaka Hajj, Quran, Sira na Fiqh. Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani?
Qur'ani.
La kufanya ni rahisi. Ifikapo Jumamosi saa 4 kamili, piga simu kisha jibu maswali mawili.
Juma kutoka Burundi.
Ismail Juma kutoka Burundi.
Maswali ni rahisi kama kuchana karatasi. Kisha ukiyajibu unapata nafasi ya kuingia kwenye draw, na mwishoni mshindi atajinyakulia 50,000 taslim za Kitanzania. Mwaka wa 1443 Hijri, Africa TV tumerudi tena kwa kishindo.
Dakika 10,080, saa 168, sawa na siku 7 katika wiki. Kuna matukio mengi ambayo hutokea, kimsingi yanagusa maisha yetu. Hapa tutayatazama kwa kina, tutayachambua, kisha tutaleta mbele ya macho yako mtazamaji, tukiwa tumezungukwa na maripota wetu kutoka kila pembe ya dunia.
Nikiripoti kutoka Ilala, Dar es Salaam, Tanzania.
Nikiripoti kutoka hapa katika soko la Kariakoo.
Ahmed Mdose wa Africa TV.
Kila siku ya Ijumaa saa 2:30 za usiku hapa Africa TV.
Tunaweza kusema kwamba usafi kusaidia kujenga afya ya mwanadamu kwa asilimia kubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Leo tuko hapa tunazungumzia umuhimu wa usafi katika shughuli zetu za kila siku, na mimi hapa ndiye nakuongozea dakika hizi 60 ambazo tutakuwa hapa. Niko na brother Kelvin ambaye yeye anatuelezea usafi maana yake ni nini na anatupa umuhimu na pia ametupa sababu alkadhalika za nini kinapelekea usafi kupatikana. Mimi ambaye nina kuwakilisha wewe mtazamaji ambaye uko hapo nyumbani, kimsingi nafungua mlango wa simu na wewe unaweza ukashiriki nasi moja kwa moja hapo kwa kupiga simu na kuweza kutoa maoni yako ama kuuliza swali popote pale ulipo, na brother atatujibia vizuri kabisa. Wewe ambaye unataka kupiga simu na kutuma salamu pia, baadaye kidogo tutakupa fursa hiyo ya kupiga simu na kutuma salamu popote pale ulimwenguni. Brother Kelvin, tumerejea na kimsingi watazamaji tumekwenda mapumziko.
Naam.
Sina shaka kwamba hawajajiuliza tumezungumza usafi, lakini hatujazungumza usafi wa mazingira ya watoto majumbani. Tunafahamu sisi tuna watoto wadogo na watoto hawa hawawezi kujifanyia usafi wao kama wao.
Ndio.
Usafi unafanyika na wazazi ama mlezi ambaye yuko na karibu na mtoto huyu.
Je, katika ufanyaji usafi wa watoto, wakati mwingine watoto wanakuwa na muda mrefu wanakaa na uchafu, pengine mkojo, pengine haja kubwa, anatembea nayo muda mrefu.
Ndio.
Hii inaweza kuwa ni moja ya uchafu, lakini pia athari yake inakuwa nini katika uchafu ule ambao mtoto anazunguka nao? Karibu.
Asante sana. Kwanza ni kundi, tuseme ni kundi ambalo kwanza kabisa ni kundi la kwanza ambalo linaathirika na uchafu.
Mm.
Kwa maana nzima ya kusema kwamba ni kundi ambalo linaathirika na uchafu kwa mazingira yapo, ni kundi ambalo linashindwa kutambua kwamba huu ni uchafu na hichi sio sawa.
Mm.
Kwa tukisema kabisa watoto wanaathirika vipi na uchafu, kwanza ni kundi ambalo ni rahisi sana kupata magonjwa, kwa maana nzima ya magonjwa kama kuhara, magonjwa kama kipindupindu.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Ni rahisi zaidi kuathirika kwa sababu ni wanatembea na uchafu pasipo kujijua.
Mm.
Kwa maana nzima ya wanaweza wakawa na uchafu mikononi na wakatamani kula kitu, lakini pasipo kujua kwamba unapotaka kula kitu ni lazima unawe mikono, na unanawa mikono kwa maji safi na sabuni.
Mm. Mm.
Sasa ni hali ambayo inawapelekea kuathirika zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani ni kundi ambalo linahitaji usimamizi wa hali ya juu. Naam.
Sawa. Mimi kwa uzoefu wangu wa kuweza kushuhudia watoto hawa wakiishi katika mazingira fulani, kuna baadhi ya wazazi, nilisha kumsikia mzazi mmoja akisema mtoto anachezea udongo ule chini, anachota udongo mchanga, anaweka mdomoni, anakula.
Ndio. Ndio, ndio.
Mzazi, mama yake akasema, we kula tu, ushakuwa virutubisho hivyo.
Naam.
Hii ipoje? Tuweke sawa hapa na wazazi wanaotutazama. Mtoto mdogo anapokula udongo ambao uko chini, ambao kimsingi ulisema panaweza pakawa na kipindupindu ama kichocho.
Naam.
Je, mtoto huyu na uchafu ule anaotumia pale chini imekaaje hivi?
Kwanza kabisa inabidi tufahamu kabisa udongo ni mchanganyiko wa vitu mbalimbali.
Mm.
Kwa maana nzima inaweza kuwa kuna vitu ambavyo sio sahihi.
Mm.
Kwa hiyo kwa dhana nzima ya kusema kwamba mtoto anayekula udongo anapata virutubisho moja kwa moja haijakaa sawa.
Mm. Mm.
Kwa maana nzima ya katika udongo tunapofahamu,
Mm.
unaweza ukakuta ni mchanganyiko wa vitu ambavyo vinaweza vikampelekea yule mtoto anayekula ule udongo akaweza kuathirika. Kwa maana ipi?
Mm.
Anaweza akaathirika kwa maana ya kwamba ukakuta katika ule udongo ambao yule mtoto anauchukua na kuweka mdomoni, ule udongo kwanza kabisa unaweza ukawa ni una wale bakteria ambao sio sahihi.
Ndio. Mm.
Kwa ikapelekea sasa yule mtoto akaja kuathirika akapata minyoo. Kwa ni tuseme kwamba si sahihi, lakini ni swala ambalo linahitaji elimu na ni swala ambalo ni pana kidogo. Kwa mimi nadhani labda wazazi wazingatie hilo pia.
Sawa. Mtazamaji ambaye unatutazama hivi sasa, fursa ni yako. Namba za simu zitapita katika skrini yako hapo. Ni wasa na wakati wako huwa kushiriki nasi. Piga simu na uweze kuuliza swali lolote ambalo wewe unataka kufahamu kutoka kwa Brother Kelvin hapa, ambaye yeye ni atatusaidia katika majawabu ya maswali yako, na pia ni fursa kwako pia mtazamaji kushiriki nasi katika maoni. Nini mchango wako katika swala zima la usafi, umuhimu wa usafi katika shughuli zetu za kila siku na mashughuli zote zinazotuzunguka kimsingi makazi yetu na nyumbani pia na sisi wenyewe kiafya. Usafi una maana gani na una muhimu gani? Karibu uweze kushiriki nasi brother.
Naam.
Vyakula tunavyovitumia ni vyakula ambavyo ni vitu vyenye afya kwetu, na kimsingi ni vitu ambavyo sisi tunavinunua kwa pesa nyingi ili tuweze kuvitumia, tuweze kutusaidia katika miili yetu.
Ndio, ndio.
Lakini vyakula hivi hivi tunavipika, lakini kuna wakati vinakuwa ni uchafu, lakini ni uchafu ambao haukeri. Kwa maana nikisema uchafu ambao haukeri, pengine nimemenya kabichi, jani la kabichi limekuwa mbele yangu, halinuki, halinikeri. Uchafu huu ambao haukeri katika mazingira yetu ya kila siku na majumbani kwetu upoje? Tunachukulia ni uchafu ama ipoje ile?
Asante sana.
Ule pia tunazungumzia ni uchafu. Kwa maana nzima unaweza usikuathiri moja kwa moja, lakini pia unaweza ukasababisha kwa maana nzima tunaweza kusema kwamba unaweza ukasababisha kupelekea katika mazingira ya kawaida kwa mtu mwelewa anaweza kaona pia wewe ni mchafu.
Ndio.
Kwa maana nzima unaposema kwamba umemenya labda nyanya au umemenya labda mboga mboga alafu kuna baadhi ya mabaki yakabakia, yale pia tunaita ni uchafu.
Ndio. Ndio.
Kwa yanabidi tunasema yanabidi tu yaondolewe kwa sababu hajakaa mahali sahihi. Naam.
Sawa. Hapo ni katika uchafu ambao usiokera.
Ndio.
Tuende katika uchafu unaokera. Madhara yake ni nini? Kwa mfano mkojo ama haja kubwa ama mnyama yote ambaye amekufa hasa analeta ile harufu, yaani ni uchafu unaokera, na wenyewe upo katika hali gani?
Kwa uchafu ambao tunaita ni uchafu ambao unaweza ukakera, tuseme kwamba athari zake zipo nyingi. Kwanza kabisa tukiangalia athari ya kwanza ni inaweza ikasababisha harufu.
Nikukatize kidogo.
Naam.
Tuna mtazamaji kwenye laini ya simu. Asalamu alaikum. Oh, kapotea. Pole sana, na fursa bado ni yako, unaweza kupiga simu na tukazungumza kwa pamoja hapa. Kimsingi tu nikumbushe, ukipiga simu hakikisha umepunguza sauti ya runinga yako ili tuweze kuelewana vyema. Brother, tunaweza tukaendelea.
Naam, nilikuwa nimeisha katika pointi ya kusema ni uchafu ambao unaweza ukasababisha harufu, kwa maana kwamba unaweza ukapelekea kwamba wale wakazi wa ile sehemu wakaweza kuathirika na ile harufu eza ya mnyama au ni uchafu ambao tunasema ni kinyesi cha binadamu au ni kinyesi cha mnyama. Kwa tuseme athari hiyo ni athari mojawapo, lakini athari nyingine pia ambayo tunaweza tukasema inaweza ikapelekea pia katika mazingira husika ile sehemu ambapo ule uchafu unaweza kuwa umetuhama, unaweza pia ukasababisha mazalia ya bakteria, kwa maana nzima ikapelekea aidha kama ni mtoto au ni mtu akawa ameukanyaga ule uchafu ikampelekea kuathirika yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni uchafu ambao unaweza ukapelekea pia maambukizi ya magonjwa.
Sawa, tunafahamu sasa kila ambacho ni kizuri hakikosi ubaya ndani yake.
Ndio.
Mtazamaji anayetutazama hivi sasa pengine anataka kufahamu usafi wa mwili, usafi wa mazingira kwa ujumla wake. Unapokuwa hujazingatia usafi, madhara makubwa hasa ambayo yanapatikana na ambayo hata matibabu yake yanaweza kawa yanatumia gharama kubwa kwa sababu ya uchafu ni yapi?
Naweza tukasema kwamba madhara makubwa kabisa ya uchafu ni magonjwa, na magonjwa pia yakizidi inaweza kupelekea kifo. Kwa hiyo mimi nadhani ni watu kuweza kuzingatia kanuni nzima za usafi, kwa maana nzima kunapopatikana uchafu wa aina yoyote, kitu ambacho kimekaa katika sehemu ambapo hakihitajiki kuwepo, kwa ni kufanya usafi. Kwa hiyo tuseme inaweza ikapelekea kifo na ikapelekea athari kwa jamii ambayo inaweza ikabakia, kwa maana nzima kama ni familia na ule mtu alikuwepo na alikuwa anategemewa na wanafamilia, ikapelekea sasa ndugu wengine kuweza pia kuathirika. Kwa hiyo mimi nadhani ni swala ambalo inahitaji kwanza watu kukubali kwamba usafi unaanza na usafi binafsi, kwa maana nzima tusiseme kwamba tunapokuwa na uchafu basi ni serikali ambayo inawajibika moja kwa moja. Kwa hiyo tuseme ni mwananchi kama mwananchi anatakiwa kuwajibika kama anapokuta kuna swala la uchafu sehemu, kuwajibika kuhakikisha kwamba ile sehemu husika inakuwa safi.
Mmoja kati ya mikoa maarufu sana nchini Tanzania ya usafi ni Moshi.
Ndio.
Imekuwa ni mkoa ambao unaongoza zaidi kwa usafi, lakini hatufahamu kwa nini mikoa mingine haiko juu katika hadhi za usafi. Nikitoa mfano pia barani Afrika, Rwanda imeibuka kuwa ni nchi ambayo imeongoza katika usafi.
Sawa sawa.
Sasa hili swala lina umuhimu gani au linatupa picha gani sisi wa Tanzania ama vijana ambao tunatazama kipindi hivi sasa? Linatupa picha gani? Usafi maana yake ni nini mpaka nchi inafikia kiwango inaibuka barani Afrika kuwa na usafi? Hii ipoje?
Hii imekaa kwa dhana nzima ya kusema kwamba kwanza kabisa ni swala ambalo linahitaji kila mtu kusema kujituma. Kwa maana nzima ya kujituma ni kwamba vipi, ni watu kujitolea, watu kuzingatia kanuni na miongozo ambayo inatolewa na serikali au na mamlaka husika. Kwa hiyo mimi nadhani ni vitu ambavyo havihitaji kusema ni elimu ambayo inahitaji uende shuleni au ni elimu ambayo unahitaji kila muda uhubiriwe. Mimi nadhani ni kitu ambacho kwanza kabisa ni watu pia kuzingatia, kuelewa kanuni za afya, na pia ni masuala mazima ya kusema kwamba watu kuondoa ile dhana ya kusema kwamba huu ni utamaduni wangu au huu ni utamaduni wetu kuwa katika mazingira haya. Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu ambacho kinahitaji fikra na kitu ambacho kinahitaji maamuzi sahihi ya kufanya.
Wewe ukiwa kama kijana, nini unawaambia vijana walioko majumbani hivi sasa, na kimsingi na wazazi ambao wana watoto wadogo halikadhalika, unawaambia nini ushauri wako kuhusiana na swala zima la usafi?
Kama vijana ambao tunasema ni taifa la kesho, lakini kwa dhana ya kusema kwamba taifa la kesho linaandaliwa na leo. Kwa hiyo mimi napenda niwashauri vijana kwa kuambia kwamba vijana wenzangu ambao wananisikiliza wazingatie usafi wa mazingira, usafi binafsi. Kwa hiyo mimi nadhani vijana ndo kundi ambalo linabidi liwe kama kiongozi, kwa maana kwamba viongozi wa kaya kuwa kama viongozi wa familia. Kwa hiyo nadhani vijana wana umuhimu na mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba usafi unafanyika.
Kama nchi.
Kama nchi, kama taifa, vijana pia tuna dhima ya kuhakikisha kwamba swala zima la usafi linazingatiwa kwa kushiriki na kwa kutoa elimu na kwa kuhakikisha kwamba vijana tunaungana na kuhakikisha kwamba usafi unafanyika na kuzingatia matakwa na sheria na miongozo ambayo inatolewa na serikali yetu.
Hivi kuna wakati wa mzee wetu Rais
Naam.
Magufuli alikuwepo akishughulika zaidi hata katika jamii na watu wengine katika swala zima la usafi.
Ndio.
Ile ilikuwa inachagizwa na nini hasa?
Ile nadhani ni kitu ambacho tulikuwa tunasema ni uzalendo. Kwa maana kwamba tulikuwa tunaona rais alikuwa anajitolea kwa kuonyesha dhima kwamba usafi ni swala ambalo linamhusu kila mtu. Kwa alifanya vile ili kuonyesha kwamba sio kwamba kuwa rais au kiongozi yote ndio hutohusika na usafi wa eneo au sehemu fulani. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho inabidi sisi kama vijana na watu wengine kuweza kujifunza. Kwanza ni usafi ni swala ambalo linamhusu kila mtu, lakini pia ni swala ambalo linatusaidia sisi kama vijana, sisi kama wakazi wote wa sehemu husika au wakazi wa sehemu fulani au kama taifa, kwa dhana zima ya kuondokana na magonjwa ambayo yanaonekana yanapatikana kutokana na uchafu au ile hali ya sehemu au kuwa katika hali ya uchafu. Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu ambacho inabidi sisi kama vijana na sisi kama watu wengine kuweza kuzingatia na kuhakikisha kwamba ni swala ambalo linamhusu kila mtu.
Shukrani sana Brother Kelvin Banyenza katika kutuelimisha na kutupa faida kubwa, ambapo kimsingi hata mimi nimeondoka na faida kubwa katika siku hii ya leo kwa swala zima la usafi. Na halikadhalika vile vile pia wewe mtazamaji ambaye uko hapo nyumbani umeondoka na faida kubwa katika siku hii ya leo ya umuhimu wa usafi. Nambari unaziona katika skrini yako hapo ni namba ambazo unaweza kutuma salamu fupi kwa kupiga simu. Namba kama unavyoziona hapo, piga simu ili uweze kutuma salamu popote pale ambapo wewe unahisi upo ndugu yako ama yuko kuna uhitaji wa kumtumia salamu na anatazama Africa TV. Kimsingi namba ndo hizo, piga muda wako huu sasa wa kupiga simu na kutuma salamu popote pale ulimwenguni. Wakati tukisubiria simu za salamu, watu wakituma salamu hapa, brother, tuna dakika chache tu katika hilo. Tumezungumza mengi sana na kimsingi tumeona aina za usafi, tumeona umuhimu wa usafi, tumeona sababu, tumeona athari. Sisi kama vijana, usafi katika kutafuta makazi, kwa maana kutafuta ajira, inakinzana vipi kupata kazi na usafi wetu binafsi? Kwa kumalizia kabisa.
Asante sana. Mimi naweza nikasema kwamba ni usafi ambao unaendana na muonekano, kama kijana, maana tunatarajia kwamba kijana tumkute ni mtu ambaye ni nadhifu kwa maana zima ya muonekano na jinsi ambavyo unaonekana mbele ya jamii na wewe mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu ambacho kinamata sana, kwa sababu kwa watu ambao wanaenda kufanya interviews za sehemu mbalimbali za kazi, kitu ambacho wanakizingatia pia ni jinsi ambavyo unaweza unaonekana.
Mm.
Maana kwamba kama ni mfanyakazi ambao unatarajia uanze kazi katika kampuni au sehemu husika na wanahitaji mtu wa marketing, ni mtu ambaye unahitaji kimuonekano uonekane ni mtu ambaye ni smart, ambaye ni mtu ambaye unaweza kuvutia, lakini ni mtu ambaye pia unaonekana una ushawishi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho cha kuzingatia, na kama vijana ni swala ambalo inabidi tulizingatie na tuonyeshe mfano kwa jamii husika.
Shukran sana, na hakika ni faida kwetu sisi ambao tunatafuta kazi ama umejiajiri wewe mwenyewe hapo ulipo. Mimi nitie nukta hapa katika siku hii ya leo ya Alhamis, ambapo ni tarehe 26 leo, ambapo tulikuwa na vijana wetu na mada ilikuwa ni umuhimu wa usafi katika shughuli zetu za kila siku. Nashukuru sana na nitoe shukrani zangu sana nyingi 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 sana kwa mtazamaji ambao umekaa katika runinga yako hapo na kushiriki nasi katika kutusikiliza na kupata faida hii ambayo leo tumekuletea hapa kwetu kutoka Africa TV. Na kimsingi katika kipindi kijacho vile vile tutakuletea mada nzuri ambayo hakika ni ya kuelimisha. Mimi nikukumbushe tu kwamba pia mtazamaji, kituo bora chako hiki bado kina uhitaji mkubwa wa matangazo. Kwa maana kama una tangazo lako unaweza ukashiriki nasi hapa tangazo lako ili tuweze kunufaisha kipindi bora kabisa hiki ama TV bora hii ya Africa TV. Na wewe ambaye una sadaka yako, basi nambari za simu zinapita katika mkanda hapo chini, unaweza ukashiriki nasi pia katika kuwekeza ili baadaye baada ya dunia hii ikawa ni faida kwako huko uendapo. Na nikukumbushe tu kwamba pia mtazamaji, kesho tutakuwa katika saa 7 tutakuwa katika hutuba ya Ijumaa tukiwa live moja kwa moja na Sheikh Hashim Rusaganya, ambapo atazungumzia mada ambayo imetambaa katika mitandao yetu ya kijamii. Na kadhalika pia tutakuwa na habari ya matukio ya wiki hapo kesho na Abdul Kawi Binego kesho saa 2:30. Tufuatilie hapa katika habari zetu za wiki. Mimi nikwambie tu mtazamaji, tunaishia hapa. Mimi nilikuwa ni Idrisa Mwaita ambaye alikuwa anakuongozea kipindi hiki, nilikuwa na brother Kelvin Banyenza, na katika nyuma ya kamera kupo na Mufrid ambaye ni Abdul Hafiz Sad, Shams Nyamoga katika upande wa kamera, na upande wa maelekezo na sauti alikuwepo brother bwana harusi mtarajiwa huyu, mimi simtaji jina, ameshajifahamu. Uwe na usiku mwema na uangaliaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.